Michael Jafari Jordan alizaliwa Februari 17 mwaka 1963, wengi wakimfahamu kama MJ. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Brooklyn huko New York. Huyu ndiye anatajwa kuwa ndiye mchezaji bora wa basket wa muda wote akiwa na urefu wa futi 6.6 ambazo ni sawa na mita 1.98, lakini pia uzito wake umekuwa unachezea kuanzia kilogramu 98 mpaka kilogramu 100. Huyu ndiye mchezaji wa basket wa muda wote, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba career yake ameweza kuijenga katika misingi ya basket, na kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba alianza kucheza akiwa katika shule ambayo inafahamika kama Elmsleigh Lane ambayo inapatikana katika jimbo la North Carolina huko nchini Marekani. Ndipo historia yake ya kimpira au historia yake ya kimpira wa kikapu ilipoanzia katika high school ambayo inafahamika kama Elmsleigh Lane High School, ndipo alipoanza kuonyesha kipaji chake cha kucheza basket. Shule hii ilianzishwa mwaka 1976 mpaka this time around ina takriban miaka 46 alipoanzia career ya kucheza basket. Inapatikana katika eneo ambalo inafahamika kama North Carolina huko nchini Marekani. Lakini pia ilipofika mwaka 1981 mpaka mwaka 1984 alijiunga na chuo cha North Carolina. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, kwenye chuo cha North Carolina alipata nafasi ya kuweza kujijoin katika timu yao ambayo ilifahamika kama Tar Heels, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hii timu ni moja kati ya timu kongwe za mpira wa basket huko kwa imeanzishwa mwaka 1910, lakini imekuwa ikifanya vizuri kwenye upande wa league ya mpira wa kikapu, ligi ambayo inafahamika kama NBA. Na kikubwa pia ambacho inabidi nikusanue nacho this time around, lakini pia huyu Jordan ndiye mmiliki wa brand za Jordan. Kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba kutokana na ripoti ambayo ilitolewa na Forbes na ilikuwa ni mwaka 2022, Jordan ana utajiri wa bilioni 1.6. Huu ndio utajiri wa Michael Jordan. Lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mwaka 2013 aliwahi kuoana na mdada ambaye anafahamika kama Yvette, na kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Yvette alizaliwa Machi 26 mwaka 1979, ana miaka 42, amezaliwa kule nchini Cuba. Lakini mke wake wa kwanza alifahamika kama Juanita Vanoy, ni moja kati ya wanamama ambao wamezaliwa huko Chicago. Alizaliwa mwaka 1959 Juni 13, ana umri wa miaka 62. Huyu ndiye mke wake wa kwanza na Jordan ambaye alimuoa toka mwaka 1989 mpaka mwaka 2006, huko wakiwa wamefanikiwa kupata watoto akiwemo Jafari Michael Jordan, Victoria Jordan, Marcus Jordan, Jasmine Jordan na watoto wengine tofauti tofauti ambao wamewapata kwenye familia ya mtu mzima Michael Jafari Jordan, ambaye baadaye hivi nataka nikusogeze na mafanikio yake kwenye upande wa mpira wa kikapu. Amewahi kuchukua tuzo nyingi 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 nyingi, lakini career yake sana sana ameandika katika timu mbili, ambapo mwaka 1984 mpaka mwaka 1993 alichezea Chicago Bulls, akawa ametoka kwa muda, lakini pia akarudi mwaka 1995 mpaka mwaka 1998 akachezea tena Chicago Bulls, na baadaye mwaka 2001 mpaka mwaka 2003 alichezea timu ya Washington Wizards. Na Chicago Bulls ni moja kati ya timu ambazo zina mafanikio makubwa pia kwenye NBA, huku ikiwa imeanzishwa mwaka 1966. General manager wa Chicago Bulls anafahamika kama Marc Eversley na head coach mpaka this time around anafahamika kama Billy Donovan. Hii ndiyo timu ambayo ilimpatia mafanikio makubwa mtu mzima Michael Jordan. Amewahi kuchukua tuzo nyingi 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 nyingi, ikiwemo tuzo ya mwaka 1984 ya ACC Player of the Year, na kuna aliwahi kuchukua mwaka 1983 na 84 ilikuwa ni All ACC, na amewahi kuchukua tuzo nyingi nyingi, nyingine amezichukua akiwa amesha staafu. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba pia Jordan amewahi kuchukua tuzo nyingi, NBA Rookie of the Year mwaka 1985, lakini NBA All Rookie First Team na yeye aliichukua mwaka 1985.
Na aliweza kuchukua NBA Most Valuable Player kuanzia mwaka 1988, mwaka 1991, mwaka 1992, mwaka 1996 mpaka mwaka 1998. Pia aliweza kuchukua mtu mzima Michael Jordan, lakini pia NBA Champions amewahi kuchukua mwaka 1991, 93, 96 na 98 pia. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Michael Jordan ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye career yake. Amewahi kuscore points 32,292, lakini amefanya rebounds 6,672, huku akiwa amewahi kutoa assist 5,633 kwenye career yake ya kimpira. Nazungumzia mpira wa kikapu ambao ndio mpira ambao umempa mafanikio yote na umeweza kumpa umaarufu mkubwa. Sasa this time around tunarudi ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Umekuwa ni wakati mwingine wa msanii Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim kuweza kuonesha vipaji vyake tofauti tofauti. Last time nakumbuka nilikusogeza na story ambayo inahusiana na mtu mzima Jeshi kuweza kuonekana akicheza mpira wa miguu, na of course ni mmoja kati ya watu ambao wako very talented kutokana na kwamba alipiga danadana ambazo zilimfanya kae na mpira hewani karibia dakika 2, kitu ambacho si cha kawaida, mpaka akawa amemuomba Mbwana Ali Samatta aweze kumjibu, yani aweze kutuma clip ambayo inamuonesha pia Mbwana Samatta akicheza mpira kama HARMONIZE ambavyo alikuwa akifanya katika clip hii ambayo nilikusogeza nayo. Hii ni HARMONIZE anaungana na wasanii wengine ambao walishawahi kuonesha vipaji vyao vya mpira, akiwemo mtu mzima H Baba, akiwemo mtu mzima Alikiba, akiwemo mtu mzima Abdukiba, akiwemo mtu mzima Tundamani, akiwemo mtu mzima Kyuchila. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wana vipaji vizuri vya mpira wa kabumbu au mpira wa miguu. This time around HARMONIZE baada ya kuonesha kipaji chake katika mpira wa miguu, this time around anakuonesha kipaji kingine cha mpira wa basket. Mapema leo kupitia katika Insta story amepost kipande cha video ambacho kinamuonesha akiwa anacheza basketball, na of course yuko ni professional player kutokana kwamba katika clip hiyo ile attempt moja ambayo ameijaribu ameweza kuscore, ni kitu ambacho si kidogo kabisa. Kwa hiyo naonesha the way ambavyo Jeshi ni moja kati ya watu ambao wako committed katika kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. Ni moja kati ya vijana ambao pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kushiriki katika michezo tofauti tofauti. As you all know, siku ya tarehe 5 ni moja kati ya siku ambazo ni za kihistoria, lakini pia HARMONIZE aliweza kuonesha ukakamavu wake stejini kwa kupiga push-ups zisizopungua 60 akiwa stejini. I got no more words but what I can say, I do say thank you. Nashukuru sana kwa kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya na appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Shout kwa wetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, mmekuwa mkishow love now and then kwenye comment section, na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. I got no more words but what I can say, I do say thank you. Ni kwamba kama una maoni yako utanidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, itakuwa ndio kitu ambacho mmeweza kutisha kinoma noma. I got no more words but what I can say, I do say thank you. Ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.